Rais Dr. Magufuli amekuja hapa katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM leo, na kazi ambazo zilikuja hapa ni mbili. Moja ni kukabidhiwa ripoti ya uhakiki kuhusiana na vyeti vya utaalamu vya wafanyakazi ama watumishi wa umma, lakini kingine ni maadhimisho ya miaka 10 ya chuo hiki cha Dodoma. Lakini kwanza akaanza kulisemea swala zima la ripoti ambayo alikabidhiwa kuhusiana na uhakiki wa vyeti vya taaluma vya watumishi wa umma.
Watumishi 9932 wamebainika kuwa na vyeti vya kugushi na vyeti feki. Sasa mimi mnataka nifanyeje? Mtu amegushi nimsamehe? Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo Waziri Mkuu uko hapa na waheshimiwa mawaziri wote mnaohusika, hawa watu 9932 mshahara wao wa mwezi huu ukatwe na waondoke mara moja kwenye utumishi wa umma kuanzia leo.
Kando na hilo la kutoa tamko kuhusiana na watumishi hao waliobainika kwenye ripoti hii, lakini pia rais akazungumzia namna ambavyo Tanzania ingali inaendelea kupoteza mapato yake hasa kupitia mitandao ya simu.
Kwenye makampuni ya simu haya yanafanya transactions nyingi, lakini hela haziingii serikalini. Dawa yao tunaitengeneza, baada ya muda mfupi itakamilika. Nataka niwaeleze kwa sababu taifa hili ni lenu, na mimi nina wajibu wa kuwaeleza ukweli hapa leo. Kutokana na collection hizo na hatua ambazo tumeanza kuzichukua, ndio maana tumeweza kuanza kujenga reli ya standard gauge kwa fedha zetu.
Ndani ya ukumbi huu ndipo ambapo mawaziri wawili wenye dhamana ambao walikuwa wamekabidhiwa jukumu hilo la kufanya uhakiki wakatoa kauli zao.
Nipende tu kusema kwamba zoezi hili la uhakiki wa vyeti vya elimu vya watumishi wa umma liliwahusisha watumishi wa umma pekee, wakiwemo makatibu wakuu pamoja na watendaji na maofisa wengine wa ngazi mbalimbali ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, hatua hii imetokana na ukweli kwamba watumishi hawa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni pamoja na miundo ya maendeleo ya utumishi serikalini au schemes of services, wanatakiwa kuwa na sifa za msingi za kuingilia na kutumikia nafasi zao, ikiwa ni pamoja na vigezo vya elimu pamoja na vigezo vya kitaaluma. Hivyo zoezi hili halikuwahusisha viongozi wa kisiasa katika utumishi wa umma kama mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na madiwani ambao kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi wote tunafahamu uteuzi na uchaguzi kwenye nafasi zao hufanyika kwa misingi ya wahusika kuwa na sifa ya kujua kusoma na kuandika.
Nisha mifumo ya udahili wa mafunzo ya elimu ya kati na ya juu katika kanzidata za Baraza la Mitihani ili waweze kuwa wanatumia moja kwa moja matokeo yaliyoko Baraza la Mitihani, kwa sababu tulikuwa tumeona kwamba baadhi ya waliokuwa wanaomba kujiunga na vyuo vya elimu ya juu walikuwa wanawasilisha nyaraka za kugushi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, tumeongeza alama mficho kwenye vyeti vinavyotolewa na Baraza la Mitihani, lakini vile vile zinakuwa zinabadilishwa mara kwa mara ili kurahisisha kuwabaini wale watu ambao wanagushi vyeti. Lakini Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukiwashauri waajiri waweze kuwasilisha vyeti vya watumishi wao katika kuhakiki. Na vile vile tulikuwa tunawashauri kwamba kabla ya kumwajiri mtu leta vyeti ili ujiridhishe na mtu unayemwajiri kama cheti chake ni halali.
Ni baadhi ya viongozi wa serikali wakiondoka hapa katika Chuo Kikuu cha UDOM Dodoma baada ya Rais Dr. Magufuli kumaliza kazi mbili ambazo zilikuwa zimemleta hapa. Moja, kupokea ripoti ya uhakiki wa vyeti vya taaluma vya watumishi wa serikali ambako madudu kadhaa yamebainika, lakini kingine ni kuzindua maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa chuo hiki cha Dodoma. Kutoka hapa Dodoma, Nurdin Selemani, Azam News.